Kuhusu kufeli kulipa ada sio mara moja wala mara mbili. Umeona bana, kuna muda huu level tumehangaika naye sana huyu mwanangu. Kuna muda nilikuwa naishi kwenye guest, sina hela ya kulipa kodi. Kuonekana kana mtoto wangu anatoka guest anaenda shule, akitoka shule anarudi guest, tuko pale tumetulia. Sasa hivi tuna manyumba, Mungu anasaidia, riziki inapatikana. Tarehe 3 mwezi wa 9 tutakuwa tunazindua gorofa sasa. Maanake kuna ndugu yangu kule kile alichojenga ile ni ngazi ya kuwekea matenki. Maana ile ni kama sisi tutawekea matenki vile, ule utoto. Imekaa kama mjusi hivi. Umeona bado tutawekea matenki. Tutawaonesha gorofa linajengwaje na lina muonekano gani.
Mtoto mlikuwa mnakaa naye guest hapa Dar ama mkoani?
Hapa Dar es Salaam.
Na kwa sababu gani zilikuwa unapeleka kwa guest? Ulikuwa unasema
Tulikuwa tunakaa guest kwa sababu tulikuwa hatuna hela ya kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo guest unalipa 10,000. Kodi ya nyumba chumba kinataka 100,000. Kwa miezi 6 wanataka 600,000. 600,000 ya pamoja huna. Lakini ukikutana na watu washikaji ukapiga nao 5 nini, unaweza kuunga 2,000 2,000 ukapata 10,000 ukalipa chumba, maisha mengine yakaendelea. So ilikuwa imekaa hivyo.
Mama yake yupo na ndo mtoto wako wa kwanza?
Levo mama yake yupo, aliolewa na jamaa mmoja kashamzalisha watoto kibao. Umeona? Kashazalisha watoto huko. Ana watoto kwa sasa hivi mwanangu yupo na mama yake yupo, anaendelea shughuli zake na mume wake. Au sio bwana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mambo ya mapenzi ndio hivyo, ni misukosuko. Kwa sasa hivi umeona niko na Marubi na maisha mengine yanaendelea.